Tuna kundi la watu wa Mungu kwa sababu wote wameumbwa na Mungu. Kuna kundi la kwanza linaitwa watu wa Mungu kwa sababu wote wameumbwa na Mungu. Lakini sio wote walio watoto wa Mungu. Sio wote walio watoto wa Mungu. Kuna watu wa Mungu ni general. Kuna watoto wa Mungu ambayo Mungu akiwaangalia toka kiti cha enzi anasema huyu ni mtoto wangu. Lakini wengine akiwaangalia duniani anasema huyu ni mtu wangu. Halafu inaishia huyo ni mtu wake, halafu Mungu hana faida naye. Lakini watoto wa Mungu, Mungu anao faida nao. Ana watoto wake ambao wako katika dunia hii, amejitengenezea ili kusudi wawe miliki yake. Anawamiliki hapa duniani, anawaongoza hapa duniani, wanatembea katika mapenzi yake hapa duniani. Mwisho wa siku wanaenda kukaa naye milele na milele. Lakini watu wa Mungu kwa kuwa wameumbwa tu na Mungu, wapo hapa, mwisho wa siku wanaenda kwa mwingine ambaye kwa kweli sio mali yake, anaitwa Lucifer. Sasa watoto wa Mungu wanazaliwaje? Na watu wa Mungu wanatokeaje? Watu wa Mungu, kwa sababu kila mwanadamu unayemuona ameumbwa na Mungu. Huyu anaitwa ni mtu wa Mungu, lakini sio mtoto wa Mungu. Maana yake ameumbwa na Mungu, lakini hafanyi yale ambayo baba yake anataka fanye. Huyu ni mtu wa Mungu. Lakini mtoto wa Mungu kwanza amezaliwa. Amezaliwa awe mtoto wa Mungu. Hakuzaliwa kama walivyozaliwa wanadamu wengine. Wanadamu wengine wamezaliwa na wanawake wakatokea duniani, lakini yeye ana mzao wa aina mbili. Alipozaliwa na mwanamke akawa duniani, akakutana na Mnazareti anaitwa Yesu Kristo. Huyu anamzaa, akimwamini Yesu anazaliwa, anakuwa mtoto wa Mungu. Na huyu akisha kuwa mtoto wa Mungu anaishi kwa mapenzi ya Mungu, anaishi kwa kumsikiliza Mungu, anaishi kwa kusikia Mungu anataka fanyeje. Huyo ni mtoto wa Mungu. Katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 12. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 anasema maneno haya. Anasema, bali wote waliompokea, narudia, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo hapa wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunafanyika watoto wa Mungu kwa sababu tumempokea Yesu Kristo katika mioyo yetu. Tumekubali kwamba sisi hatutaki tuwe mali yetu wenyewe.
Tumemwendea Yesu na kumwambia Yesu, mimi nataka nikupokee wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni hao peke yake wanapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hawafanyiki watu watoto wa Mungu kwa kujifanya, ila tu wanafungua mlango, wanamwamini Yesu. Wakimwamini Yesu wanampokea, wanamkubali. Wakisha kumkubali wanafanyika watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakisha kumkubali Yesu, wakisha kumkaribisha Yesu katika maisha yao, anawasafisha mioyo yao na mili yao na maisha yao na tabia zao kwa damu yake ya pale Calvary. Unakuwa mtoto wa Mungu kwa kibali tu cha damu ya Yesu. Bila damu ya Yesu hujawa mtoto wa Mungu. Jitihada za kawaida za kibinadamu haziwezi kukufanya uwe mtoto wa Mungu. Jitihada za kawaida za ibada haziwezi kukufanya uwe mtoto wa Mungu, ila ni kwa kazi maalumu iliyotolewa na Mungu mwenyewe, akamtoa Yesu Kristo awe sadaka ya kuteketezwa pale juu ya mti. Ile damu inawazaa watu wanakuwa watoto wa Mungu. Waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, waliozaliwa si kwa aina yoyote, ni kwa Mungu, wanafanyika watoto wa Mungu. Naomba niseme bayana na waziwazi kwamba njia pekee ya wewe kukubalika na Mungu, njia pekee ya wewe kufanyika mtoto wa Mungu ni pale unapokubali Yesu Kristo awe Bwana, akuongoze, akusamehe, akusafishe kwa damu yake, unakuwa mtoto wa Mungu. Watu hawa si kwa jitihada zao, watu hawa si kwa mbinu zao, ila kwa kazi ya msalaba wanafanyika watoto wa Mungu. Ukitaka uwe mtoto wa Mungu, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Tuendelee mbele. Warumi sura ya 8. Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 14. Warumi 8 mstari wa 14 anasema maneno haya: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Haleluya. Hapa naelezea sasa. Anaanza kusema watoto hawa ambao ni wa Mungu, maisha yao hapa duniani hawaongozwi na matakwa yao, wanaongozwa na Roho wa Mungu. Na wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Hawa watoto wa Mungu hawaishi kama wanavyotaka, Hawa watoto wa Mungu wanaishi kwa mapenzi ya Mungu wao. Wanamsikiliza Mungu wao anataka waishi namna gani. Hawafanyi kila jambo. Wanamsikiliza Roho wa Mungu anawaambia nini. Halafu wakiishi kama maisha ya ambayo Roho Mtakatifu amewaongoza, hapo Mungu anasema hao wanaitwa watoto wa Mungu. Na kama ni watoto wa Mungu, anasema watu hawa hawawi watumwa. Watu hawa wanaitwa warithi, wanaorithi baraka, wanaorithi utukufu, wanaorithi mbingu, wanaokaa pamoja na Bwana milele, kwa sababu maisha yao walioishi hapa duniani, kwanza walimpokea Yesu, halafu pili wakaishi kwa kiasi wakimsikiliza Roho Mtakatifu anawaambia waishije. Hawakwenda ovyo ovyo, walienda katika kanuni na mipango na mipaka ya Mungu. Walienda kama Roho anavyotaka waishi. Hao wanaitwa watoto wa Mungu. Nimesema awali, iko tofauti kati ya watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Na kushauri leo asubuhi usiwe mtu wa Mungu. Na kushauri leo, hebu chukua hatua umpokee Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa leo hii mtoto wa Mungu. Ndivyo alivyomwambia yule mwizi wa msalabani wakati Yesu amesulubiwa pale Golgotha. Wakati Yesu amesulubiwa pale Golgotha, mmoja mhalifu alikuwa mkono wake wa kushoto na mwingine wa pili alisulubiwa pamoja na mkono wake wa kulia. Mtu mmoja hatujui ni wa mkono wa kushoto au wa kulia, alimdhihaki Yesu akasema, wewe ulipokuwa hapa duniani ulisema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na ulisema una uwezo, na ulisema unazo nguvu za kuokoa. Kama wewe ni Mwokozi, basi jiokoe wewe msalabani hapo, ukimaliza utatuokoa na sisi. Yesu alikaa kimya. Yesu alikaa kimya kwa sababu alijua kazi aliyokuwa anafanya. Alikaa kimya, hakutaka kujibizana. He was in his duty. Alikuwa katika kazi yake maalum, hakutaka kushindana na mtu, akakaa kimya. Lakini mmoja hatujui ni wa mkono wa kulia kushoto, mmoja wapo akasema, Bwana, akamkemea kwanza yule, akamwambia, Bwana, angalia sisi tumepanda hapa kwenye mti kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya ujambazi, kwa sababu ya tabia mbaya, lakini huyo amepandishwa kwenye mti kwa sababu ya kuzifanya kazi za baba yake aliye juu. Sasa unamdhihakije? Akageuka akasema, Bwana, mimi nakuomba wewe utakapofika huko unikumbuke na mimi. Utakapofika huko unikumbuke. Yesu akasema, amini leo hii kwa ukiri wako, maana umelipokea moyoni mwako, amini leo hii utakuwa pamoja na mimi paradiso. Tunakubalika kwa njia ya kumwamini Yesu. Tunakuwa watoto wa Mungu kwa njia ya kutubu dhambi kwa Yesu. Tunafanyika vifaa vya Mungu kwa njia ya kusema, Bwana, niko hapa, mimi ni mwenye dhambi. Tunakubalika sio kwa sababu ya juhudi zetu. Tunakubalika sio kwa sababu ya matendo yetu mazuri. Tunakubalika kwa sababu tumepita mahali penye dhabihu ya kamili ambayo Yesu Kristo ameitoa. Ile dhabihu inatuzaa sisi mara ya pili. Nikodemo yule Farisayo, Nikodemo yule mwalimu wa walimu, alimwendea Yesu usiku akamwambia, Bwana, mimi nimekuja, ninajua wewe ni mwalimu wa kweli. Sasa uniambie nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Haleluya! Lazima Nikodemo Usijivunie cheo chako cha kidini, usijivunie kwa kuwa ni mwalimu wa dini. Lazima uzaliwe mara ya pili. Nikodemo akashtuka akasema, Bwana, mimi mzee namna hii tena mwalimu, nawezaje kuingia tumboni mwa mama yangu nizaliwe tena mara ya pili? Yesu akasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo ndugu zangu, unapata kufanyika mtoto wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo unamkiri, ukimkiri unapata wokovu, na ukipata wokovu immediately unakuwa mtoto wake. Haleluya. Nimekuwa nikiongea na marafiki zangu wengi kwenye vikao vyetu vya watu wakubwa wa kidini tu, wanasema, Bwana, ni sawa, ninyi walokole mnasema kwamba kuokoka, well, unajua hizi ni njia tu, ninyi mnapita hivi, mnapita Dodoma, si tunapita Morogoro, lakini tunataka kwenda Dar es Salaam, mwisho wa siku tunakutana Dar es Salaam. Nikamwambia kwenda Morogoro na Dar es Salaam hizo ni mbinu za kibinadamu, lakini ukitaka kwenda mbinguni kwa Mungu hakuna njia mbili, njia ni moja tu, ni Yesu Kristo. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya kuidhinisha dini dini au njia njia. Lazima dini zote, na huendi mbinguni kwa sababu wewe ni MTAG. Unaenda mbinguni, huendi mbinguni kwa sababu wewe ni mchungaji wa TAG, na huendi mbinguni kwa sababu wewe ni askofu. Unaenda mbinguni kwa sababu damu ya Yesu inenayo mema imefanya kazi katika mwili wako. Unaenda mbinguni kwa sababu umepita kwenye kanuni iliyowekwa na baba yako, na kanuni hii ni damu ya Yesu Kristo. Na ukipata damu ya Yesu Kristo unamkiri Yesu, yeye anakusafisha, halafu anakustahilisha, unaitwa tangu sasa ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Halafu Wagalatia sura ile ya 4, Wagalatia sura ya 4, tukitubu tunafanyika haki ya kuwa warithi. Kwa hiyo tutaingia na kurithi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tumepita katika kanuni na taratibu ambazo Baba ameziweka tuitwe wana. Tuitwe wana. Mchana wa leo kuna mtu mmoja hapa, mwanamke anaitwa, kuna mtu mmoja mwanaume hapa anaitwa, kuna mtu mmoja kijana anaitwa, kuna mtu mmoja msichana anaitwa, kwamba akikubaliana na njia hii, akikubaliana na mpango huu, anabadilishwa, anakuwa sio mtu wa Mungu, anakuwa mtoto wa Mungu, atakuwa mtoto wa Mungu. Wafilipi sura ya 2, Wafilipi sura ya 2 na mstari ule wa 15. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema hivi: mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao munaonekana kama mianga katika ulimwengu. Mtu akisha kuwa mtoto wa Mungu anaoshwa, akioshwa anafanyika mwanga wa ulimwengu. Ulimwengu ukimwangalia unamuona tena sio yule mtu waliyemjua, sio yule mtu alikuwa na tabia za giza, sio mtu yule alikuwa anatukana, sio mtu yule alikuwa mlevi, sio mtu yule alikuwa muhuni, sio mtu yule. Amebadilika, amebadilika katikati ya watu wa Mungu, Amekuwa mtoto wa Mungu. Sasa yeye anaanza kuwa mwanga wa ulimwengu. Ameoshwa. Kwa hiyo tunatoka katika tabia za giza, tunatoka katika mambo ya dunia hii, halafu tunakuwa mianga ya dunia hii. Kwa hiyo wewe kama kweli ni mtoto wa Mungu, unabadilika. Wewe unakuwa sasa ni mwanga, unakuwa sasa ni mwanga wa ulimwengu huu. Tumepata kuwa wana wa Mungu, sio kwa wana wa lawama, sio watu wadanganyifu tena, sio watu waongo tena, sio watu wazinzi tena, sio watu walevi tena, sio watu wapenda dunia hii tena, ila waliobadilika, wanamsikiliza Roho anawaambia nini. Hawa watu hawana hila, wanatembea katika kizazi chenye ukaidi na udanganyifu, lakini wao wamejitenga katikati ya hicho kizazi, wanaonekana watu ambao sasa ni mianga inaangaza. Watu wakiyaona maisha yako wanamuona Mungu, watu wakiona matendo yako wanamuona Mungu, kwa sababu wewe umekuwa mwanga wa ulimwengu. Kazi yako ni kuwa nuru kwa watu wa gizani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa kwanza. Sikiliza anavyosema. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa sababu haukumtambua yeye. 2, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, na kama kwa maana tutamuona kama alivyo. 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila mwenye matumaini haya anaishi maisha ya kujitakasa, anaishi kama maisha ya Mungu wake anavyotaka, maana Mungu wake yeye ni mtakatifu. Lakini tunajua atakapodhihirishwa tutafanana naye. Na kila ambaye ana matumaini hayo anabidi ajitakase. Maisha yake anabidi ajitakase, anaishi maisha matakatifu. Mungu amekuchagua wewe ili wewe mtoto wake. Mungu sasa anakuita wewe uwe mtoto wake wa kiume na wa kike. Kwa hiyo ishi kama mtoto wa Mungu, ishi kama Mungu anavyotaka. Mtu anaye mfanania baba yake, uwe na matendo ya baba yako, uwe na njia za baba yako wa mbinguni. Ulimwengu uone tabia ya baba yako ndani yako. Ulimwengu kikuona, unaona wewe unaishi tofauti na wao wanavyoishi na matendo yao wanayoishi. Halafu ulimwengu unashangaa, ulijua ulikuwa unafanya mambo fulani, lakini kwa sababu umezaliwa, umekuwa mtoto wa Mungu, hufanyi tena. Wanashangaa, imekuwaje? Wewe mtu ambaye ulikuwa chronic, labda wa ulevi, ulikuwa muhuni, ulikuwa tapeli, wanashangaa umebadilika kabisa, unamfanania baba yako. Halafu wanashangaa imekuwaje? Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Imekuwaje? Sema mimi nimezaliwa na Mungu mara ya pili. Imekuwaje? Sema mimi ni kiumbe kipya, ya kale siyataki tena. Imekuwaje? Sema nimekutana na Mnazareti, yule mwanamke wa Kisamaria pale kisimani, Alienda pale kisimani akiwa mtu wa dunia, alienda pale kisimani akiwa kahaba, alienda pale kisimani akiwa ananyang'anya waume wa watu. Sasa Yesu akawatuma wanafunzi wake waende mjini kutafuta chakula. Yeye akakaa vivi hivi, akaenda akakaa kwenye kisima kile cha Yakobo, huku kukiwa jua linawaka. Akiwa amekaa pale, akaja mwanamke mmoja amebeba mtungi begani mwake, anakuja pale ili ateke maji. Yesu akamwambia, mama, nakuomba unipe maji ninywe. Akamwambia, mama, nakuomba unipe maji ninywe. Yule mwanamke alikuwa Msamaria, akasema, imekuwaje leo eti wewe Myahudi, mwanaume wa Kiyahudi, unaniomba mimi mwanamke wa Kisamaria nikupe maji? Mbona katika desturi zetu hatuchangamani wa Samaria na Wayahudi? Inakuwaje wewe unaniomba maji mimi mwanamke Msamaria nikupe maji? Yesu akabadilisha statement, akasema, kama ungelijua karama ya Mungu na ungejua ni nani anayekwambia umpe maji, wewe ungemuomba maji akupe. Haleluya! Yesu anasema wewe ungelimuomba yeye akupe maji. Mwanamke akasema, wewe kisima hiki ni kirefu, wewe huna chombo cha kutekea, unayapataje maji utakayonipa mimi? Yesu akabadilisha statement, akasema kila aliyekuja kuchota maji ya kisima hiki alienda nyumbani, alirudi tena kuja kuchota hapa, lakini anayekunywa maji ninayompa mimi harudi kuchota tena. Haleluya! Haleluya! Mwanamke akasema, sasa kwa kweli nimetamani hayo maji, kama sitarudi hapa naomba unipe hayo maji. Yesu akabadilisha statement, akamwambia, hunywe peke yako, kalete na mume wako, munywe wote wawili. Kalete na mume wako, munywe wote. Yule mwanamke akasema, Bwana, mimi sina mume. Yesu akasema, akabadilisha usemi, akasema, hapo umesema kweli ya kwamba huna mume, maana una waume hawa watano na uliye naye sasa hivi sio wa kwako. Sasa anashangaa huyu mtu ambaye ananijua wakati hatujaonana, wala sio Msamaria, Samaria hajaishi, anajuaje? Akasema, Bwana, mimi naona sasa siongee na mtu wa kawaida, wewe ni nabii, na kama ni nabii hapa hapafai tuendelee na mazungumzo, twende mahali pa ibada. Sisi baba zetu wanasema ibada kwenye mlima ule, lakini ninyi Wayahudi mnasema Yerusalemu. Yesu anabadilisha usemi, anasema saa inakuja na ambayo ipo, waabuduo halisi hawataabudu Baba katika mlima ule wala Yerusalemu, ila katika roho na kweli. Haleluya, haleluya! Yule mwanamke akasema, kwa kweli mimi naona siwezi kuendelea mazungumzo na wewe, ninakubaliana na wewe, tangu leo mimi ni mali yako. Akaenda mjini. Mwanamke alienda kisimani akiwa mwanadamu wa kawaida, alienda kisimani akiwa mtu anayepolaga wake waume za watu. Alienda kisimani ambaye watu wanamgeukia anapopita wanasema mpu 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 anapopita. Akarudi akasema, msiniteme mate tena, nimekutana na mtu ajabu aliyeniambia mambo ya maisha yangu. Msiniteme tena mate, nimekutana na mtu ajabu ambaye ameniambia mambo yangu. Kwa hiyo njooni mumtazame. Alienda kahaba, anarudi mhubiri. Alienda mtu mbaya, anarudi mwinjilisti. Akakokota watu wa Samaria wakashuka wakamkuta Yesu. Wapendwa, ipo nafasi yako. Haijalishi umetenda mambo mangapi, haijalishi watu wamekusema namna gani, haijalishi watu wamesikitika juu ya maisha yako namna gani. Kutana na mtu mmoja anaitwa Yesu, atakubadilisha. Yule mwanamke akashangaa, ameenda kisimani Alipokuwa anaenda na mtungi alikuwa kahaba. Alipokuwa anaenda kule mtoni alikuwa anapokonya waume za watu. Amerudi ana nia nyingine mpya. Anarudi ni mhubiri wa habari njema. Amerudi amekutana na mwanaume. Anarudi akiwa mtoto wa Mungu. Haleluya! Yesu hana kinyaa. Yesu anawapenda watu wote. Leo hayuko pale Samaria tena. Yesu yuko hapa. Anasema na wewe. Anasema na wewe baba. Anasema na wewe mama. Anasema na wewe kijana. Anasema na wewe msichana. Anasema anataka kupe maji ya uzima. Zamani tuliimbaga nyimbo nzuri nye. Siku hizi sijui mlipoteza wapi. Zamani tuliimbaga nyimbo, Yesu ni maji, maji ya uzima, maji, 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 maji. Yesu ni maji, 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 maji ya uzima, Yesu ni maji, maji, maji. Unajua kwa nini walitunga wimbo huu? Walishangaa mwanamke aliambiwa yeye aombe maji kwake. Ndugu zangu wapendwa, mchana wa leo Mungu anakuita ulimwengu uone kwamba wewe umebadilishwa na baba yako, una tabia kama za baba yako wa mbinguni. Muonekano wako unaonekana kama mianga katika dunia hii, unaonekana sio mtu wa kawaida. Sivyo walivyo walimwengu wa kawaida. Walimwengu wa kawaida wana matendo mabaya, wana njia mbaya, lakini wewe sasa kutana na Yesu Kristo ili akubadilishe. Bwana anakuchagua leo. Bwana anakukusudia mema leo. Bwana anakuita leo. Hebu geuka, hebu mkubali Yesu, hebu sema Yesu, mimi nina hamu, nataka unibadilishe maisha yangu. Ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya uaminifu, ishi maisha ya ukamilifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu wako. Mungu wetu ni wa haki, anaishi maisha ya haki, kaishi maisha ya haki. Asubuhi ya leo au mchana wa leo, nataka niombe na mtu hapa. Naomba na mtu mwanamume, naomba na mtu mwanamke. Yule mwanamke wa Kisamaria hakuona aibu, nuru ya kweli, aliyeoshwa amekuwa mtoto wa Mungu. Alienda kahaba, amerudi mtoto wa Mungu. Unaweza kuingia katika nyumba hii una hali ya kawaida, lakini Bwana anakubadilisha, unakuwa mtoto wa Mungu. Unabadilishwa, unakuwa chombo cha Mungu. Unabadilishwa, unakuwa unayemfanania baba yako. Halafu ni kwa ujasiri mkubwa aliingia mjini, kwa ujasiri mkubwa alitangaza akasema, njoni mumuone mtu aliyeniambia habari za mambo yangu yote. Njoni mumuone mtu aliyeniambia habari za maisha yangu yote. Huyo ni wa ajabu sana. Na watu wakaenda kisimani wakakutana na Yesu kwa injili ya kahaba, ambaye alikuwa kahaba lakini amebadilishwa. He was already transformed. Alikuwa tayari aliyebadilishwa. Alienda kahaba, amerudi mjumbe mtakatifu. Alienda wanatema mate, anarudi chombo cha kiteule cha Bwana. Huyo ndio Mungu wetu, yuko hapa. Na asubuhi ya leo huna haki ya kurudi na mizigo, una kila sababu ya kurudi. Uliingia hapa mtu wa kawaida, unarudi chombo kiteule. Uliingia hapa mtu ambaye ni wa kawaida, unarudi aliyetakaswa. Uliingia hapa mtu ambaye wanakushangaa, ukirudi wanaona sasa hiki ni chombo kitakatifu. Ulirudi hapa, uliingia hapa una giza, unarudi unaangaza. Uliingia hapa hufai, unatoka anayefaa. Uliingia mtu mbaya, unatoka mtu mzuri. Uliingia mchafu, unatoka msafi. Nimekombolewa.